Anatajwa sana kushuka Simba. Pengine ni kiungo ambaye Simba wanamuhusudu sana. Pengine unaona ni kweli Simba anamhitaji Feisal na dili la Feisal, una tetesi zozote ambazo unafahamu kuhusiana na yeye kutua unyamani?
Kwa taarifa ambazo mimi nazijua dakika chache kuhusiana na Feisal ni kwamba Simba wanazungumza na Azam kutaka kushusha release clause ya Feisal dola 500,000 za Kimarekani. Hoja ya Simba ni kama ya Mwalimu Nabi ya kipindi kile kwamba hii mliithaminisha miaka mitatu, wakati Feisal ametoka Yanga ameenda Azam, kashatumika miaka hii miwili, inakuwaje tena release clause inabaki ile ile 500 dola za Kimarekani, amini 500,000? Kwa nini isipungue? Kwa sababu miaka miwili kashatumikia huyu mchezaji.
Kwa hiyo Azam ndo
Kwa hiyo bageni iliko hapo, Simba wanatamani ile ipungue. Awali walikuwa na dola 200,000 Azam ambayo hawakuitaka, na kwa muda huu walikuwa wanatumia uandamizi, walikuwa hawajapita kwenye mfumo wa timu, walikuwa wanazungumza na moja ya kiongozi wa juu wa Azam FC kuona wanapitia mlango wa nyuma kumpata Feisal Salum. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka leo Jumatatu leo tarehe 28 mwezi wa 7, kwenye ukacheri wangu hakuna sehemu ambayo nimeona Feisal amesaini.
Kuna asilimia ngapi kwako unaziona za Feisal kwenda Simba?
Asilimia ni kubwa ya sababu yeye mwenyewe yuko radhi kwenda, sababu Azam ameshacheza, Yanga ameshacheza, yeye mwenyewe kwa watu wake wa karibu wanasema anatamani kwenda kucheza Simba, yuko radhi.
Ya Feisal kwenda Simba.
Na kuna muda taarifa za Kachero ni kwamba walizungumza na Simba na walikubaliana kwamba watampa milioni 750 na mshahara milioni 50 kwa mwezi, asaini miaka miwili kwenda Simba. Kwake ilikuwa okay. Issue ilikuwa ile release clause ya Azam wanaimalizaje? Fedha nyingi, dola 500,000 ni fedha nyingi sana, kwa sababu dola milioni 1 ni bilioni 2 na milioni 600 hivi. Dola 500,000 kama bilioni na zaidi, kwenda tunaenda kwenye karibia na mbili. Kwa hiyo sasa unaona wingo hizo hela zilipokuwa nyingi, Simba ndio alikuwa anataka zipungue. Kwa hiyo nayo ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana kitu ambacho Feisal anamzidi Jean Charles Ahoua, footwork, ability ya kudance na mpira, zile skills za ziada za kubiti mtu 1v1 na ule udambu ambao watu wameumisi ambao hawa hana.
Kwa hiyo wewe kwako Abissay, Jean Charles Ahoua pamoja na Feisal Salum, unaenda na yupi?
Ni muhimu kuwa nao wote kwenye timu.
Unaanza na nani?
Kwenye namba 10.
Yeah.
No, yoyote iko sawa. Kwangu yoyote iko sawa.
Top 11, first 11 anaingia nani wa kwanza?
Kwa fomu ambayo iko sasa hivi, Jean Charles ana fomu nzuri. Sema hakubaliki kwa macho ya wengi kwa sababu wanamtaka afanye vya ziada ambavyo yeye hana. Ila wanachagua.
Kwa hiyo ina maana Jean Charles anayo nafasi ya kuanza first 11 mbele ya Feisal Salum.
Mimi nataka kuamini Feisal akienda Simba sioni kama atakuwa na luxury ya namba kama alivyokuwa anacheza Azam kila mechi dakika 90 90 90 90. Hata alivyokuwa Yanga ule msimu anaondoka, kuna time alikuwa anagawana dakika na Stephane Aziz. Hii haimaanishi sio mzuri, maana yake ni kwamba wana Simba watakuwa na wachezaji wawili wazuri wote kwenye nafasi. Kwa hiyo ili uwe nao inabidi uwape dakika za kugawana. Left kuna Mpanzu kule, kulia huku Kibu in case wasipomuuza huenda watasajili mchezaji mwingine.
Sawa Abissay.
Kwa hiyo room inabaki pale pale kwenye 10. Kwa hiyo lazima wagawane. Itokea Feisal amecheza, Jean Charles inabidi aingie. Kama sio mechi basi mechi inayofuata. Kwenye 8 tayari wana wachezaji wengine, watakuwa na Kagoma, watakuwa na Alassane Kante. Kwa position inabaki hiyo ya kugombania hiyo. Kwa maana nasema naona kutakuwa kuna ushindani. Na ni mzuri kwa Simba, na maana nasema muhimu kuwa nao kwa sababu uwazi tu nani anaanza. Unawaza ligi kuu, unawaza CRDB, unawaza Klabu Bingwa Afrika, unawaza Mapinduzi, unawaza nani leo kachoka, kafululiza, nani nimpe dakika, upana wa kikosi. Kwao itakuwa advantage. Lakini sioni kama ni anaenda Simba kuchukua namba tu kama ni rahisi.
Sawa, shukrani sana.
Asante.